Naitwa Engineer Hassan Saidi, mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini. Leo tulikuwa na kikao maalum na wakandarasi wetu tunatekeleza miradi ya umeme vijijini na kuna mambo kadhaa tumeongea nayo. Kwanza tulikuwa tunajadili mradi mkubwa wa kupeleka umeme vijijini ambapo unatakiwa kabla ya kuisha mwezi wa 6 mwaka huu vijiji vyote vishapata umeme. Lakini la pili tukawa tunawaambia mipango yetu ya baadaye na wajibu wao na nafasi yao kwenye miradi hiyo, na tumewaambia kwamba kuanzia sasa hivi ili mkandarasi aweze kupata mradi mwingine wa REA pamoja na vigezo vyote vya sheria ya manunuzi, lakini tutaangalia performance yake kwenye miradi yetu sisi wenyewe. Kwa mkandarasi ambaye anasuasua, anafanya mikataba vibaya, hatakuwa na nafasi ya kupata mikataba mingine. Kwa hilo tumewaambia ili waanze kujipanga na waongeze nguvu kwenye miradi yetu. Lakini pia kama unavyoona pia tumewatunuku vyeti wakandarasi wanaofanya vizuri, na tumeona hii pia ni njia nzuri ya kuwafanya waweze kuongeza nguvu kwenye utekelezaji wa miradi yetu, kwa sababu ziko njia nyingi sana, lakini tukaona wale ambao wanafanya vizuri basi tuwatambue. Hatuwezi wote tukawa tunawachukulia sawa. Mkandarasi aliyefanya vizuri sana na mkandarasi ambaye amesuasua, wezi hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo tumewapa vyeti wale ambao wamefanya vizuri, na lengo letu ni moja tu, kuwafanya wawe wahamasike zaidi, kufanya kazi vizuri zaidi kwa kufuata viwango. Lakini pia tumepata fursa ya kuambia maeneo yale ambayo tungependa wayaache kuyafanya na yale ambayo tungependa wayafanye. Kuna matatizo ambayo tumeona katika utekelezaji wa miradi yetu, kwa hiyo tumewakumbusha ujenzi wa njia za laini zinazoendana na viwango vya ujenzi vya TANESCO, tumewakumbusha ubora wa vifaa, masuala ya maadili na uadilifu, wajiepushe kufanya kazi kinyume cha maadili. Hii ni miradi inayofadhiliwa na serikali, ni miradi ya serikali. Kwa hata wafanyakazi wa wakandarasi lazima wafuate vile vigezo vya maadili ya serikali vile vile. Kwa hiyo tumewambia vitu kama rushwa wapambane navyo, na sisi hatutamvumilia mkandarasi ambaye atakuwa anafanya vitu kama hivyo. Lakini pia tumewambia kushirikisha viongozi wa serikali na viongozi wa siasa kwenye maeneo wanayofanya kazi, sababu miradi ya serikali lazima mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wapate taarifa ya uendeleaji wa miradi hii. Lakini hata upande wa viongozi wa siasa tuna wabunge, waheshimiwa wabunge wanasimamia maendeleo kwenye majimbo yao, lazima wapate. Kwa hiyo tumewaambia hivyo, lakini jingine pia tumewaambia wanavyoenda kufanya kazi kwenye ardhi ya mwananchi, mwanakijiji, aidha kwenye shamba lake au kwenye nyumba yake, ni vizuri wakamshirikisha kabla ya ujenzi. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa tumeongea nayo, lakini yote ilikuwa ni kuwekana sawa ili miradi ya serikali itekelezwe kwa wakati na kwa ubora unaohitajika, na wananchi wenzetu wanaishi vijijini waweze kunufaika.
Tumezungumzia pale swala la muda, tunaenda kumaliza.
Majina naitwa Mhandisi Kenneth Bwemanda, ni mkurugenzi wa TANESCO kanda ya Mashariki, na kwenye tukio la leo nimekuja kumwakilisha mkurugenzi mtendaji wa shirika. Sisi tuzungumze machache kama shirika. Kwanza tuwapongeze sana wakala wa nishati vijijini. Moja, kwa kuona umuhimu wa kutambua wakandarasi ambao wanafanya kazi vizuri, lakini mbili, kuwatia moyo na kuwasukuma wale ambao wamekuwa bado wapo nyuma kwenye utekelezaji wa miradi. Sisi tunaamini kama kuna utambuzi wa watu ambao wanafanya vizuri, wale ambao hawafanyi vizuri nao wanapata hamasa ya kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tuwapongeze sana wakala wa nishati vijijini REA kwa kazi kubwa ambao wameendelea kuifanya. Lakini sisi kama TANESCO ambao ni wadau wakubwa, lakini mwishoni ndio wamiliki wa hii miradi, kwa maana ya kwamba mwishoni kuja kuiendesha, tunawapongeza sana wakala wa nishati vijijini kwa usimamizi wao mkubwa wa fedha ambazo zinatolewa na serikali, lakini pili kuwasimamia wakandarasi kuhakikisha kwamba wanatimiza majukumu yale waliopewa na serikali.
Lakini tatu, tunawapongeza pia wakandarasi wote kwa kuendelea kujitoa kwa nguvu zote, kwa hali zote, kuhakikisha kwamba miradi ya kuwafikishia umeme wananchi, especially wananchi ambao wako vijijini, inafanyika kwa haraka, lakini ni kwa viwango, ili maendeleo ya kijamii na kiuchumi yaweze kuonekana katika maeneo yote ya nchi, hususani maeneo ya vijijini, kwa sababu tunaamini ukiendeleza vijiji basi taifa kwa ujumla litanyanyuka kwa maana ya uchumi wake pamoja na mazingira yake ya kijamii. Nichukue nafasi hii kuendelea kuwasihi wakandarasi wote kufanya kazi kwa jitihada. Watanzania wanataka umeme, na jukumu hilo la kujenga miundombinu ya kuwafikishia Watanzania umeme wale wa vijijini wamepewa wao. Kwa hiyo tunaomba wafanye kazi kwa spidi, lakini kwa viwango, ili Watanzania wote waweze kupata nishati ya umeme. Asanteni sana.
Jina na cheo, rudia, umerudia.
Kenneth Boimanda.
Kwa jina naitwa Engineer Shabani Zakaria. Mimi ni meneja wa mradi katika kampuni ya Steg International Services. Hii kampuni origin yake ni kutoka katika nchi ya Tunisia, lakini kwa hapa Tanzania imekuwepo tangu mwaka 2014 tuliposhiriki ule mradi unaitwa REA 2, na tulipata maeneo ya Lushoto, Handeni pamoja na Korogwe. Huko tulifanya vizuri mwaka 2014, napo tulimaliza wa kwanza, na tumefanya miradi katika mkoa wa Mbeya ambao wanaita REA 3 round 1. Tulikuwa na wilaya 10 katika mkoa wa Mbeya pamoja na Songwe, nazo tulimaliza mwaka 2020. Na baadaye tumepata miradi ya TANESCO, tumefanya katika mradi wa Geita mwaka 2020 na yenyewe nao tulimaliza. Na sasa tumeshiriki katika miradi ya REA 3 round 2 ambao naita REA awamu ya tatu mzunguko wa pili. Tulikuwa na loti ya mkoa wa Morogoro pamoja na Simiyu. Hii loti zote zimekamilika 100% ndani ya wakati. Na siri kama ulimsikia consultant vizuri kwenye maelezo yake, anasema ni uongozi mzuri.
Nini siri?
Na uongozi mzuri maana yake mipango. Mnapopanga mipango na mnaisimamia hiyo mipango ambayo mmeikubaliana nayo. Kwa hiyo kupitia hiyo basi tunajikuta tunapata watu ambao wanahitaji, yani good quality skill, yes, skilled workers wote unakuwa nao, na mara nyingi kuanzia hata wale mafundi ambao tunaita linemen, huwa tuna mpango mzuri wa kuwafanyia training. Tunawafundisha namna ya kufanya kazi vizuri wakiwa site, mambo ya usalama kazini, kwa hiyo wanajikuta wanaelewa. Kwa hiyo mimi kama mhandisi ninapofika pale, yani kile ambacho nakitarajia nakikuta kiko site.
Wakandarasi wote wanaotekeleza miradi ya Wakala wa Nishati Vijijini, mwandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee kabisa ninayo furaha kuwa sehemu ya kikao hiki muhimu cha wakandarasi wanaotekeleza majukumu au miradi ya REA, hasa REA 3 round 2 pamoja na mwajiri au msajili ambaye ni Wakala wa Nishati Vijijini, lakini akiwa pamoja na TANESCO ambao Wakala wa Nishati Vijijini utekelezaji wake wa nishati ya umeme vijijini hawezi kufanya bila TANESCO ya kuwepo. Kwa hiyo kikao hiki au kusanyiko hili kwa kweli ni kusanyiko zuri ambalo linatakiwa kuwa linafanyika mara kufanya tathmini ya utekelezaji miradi.
Taarifa iliyotolewa ambayo imetekelezwa na wakandarasi hawa wazawa pamoja na wa kigeni au wa nje inaleta matumaini makubwa kutoka 2% hadi 69.6%. 2% mwaka 2007 hadi 69.6% mwaka 2020. Lakini baada ya hapo 2021 hadi sasa, hadi jana, kwa taarifa ambayo mkurugenzi wa umeme vijijini ameitoa, vijiji 11,837 39, vijiji 479 ndio vimebaki, na malengo yakiwa tarehe 30 Juni mwaka huu vijiji vyote hivyo vimemaliza. Vijiji 479 viwekewe mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba wakandarasi wote wanaohusika viwe vimekamilika. Nina imani hata hicho kikao ambacho mtakaa kingine, lakini na bodi tutapita kwenye maeneo yenu kuangalia utekelezaji wa hii miradi na kusisitiza kwamba miradi hiyo ikamilike ndani ya huo muda. Hapatakuwa na kuongezewa muda. Mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini ameeleza kwamba ufike kwenye kijiji uunge walau kilomita hiyo moja, walau hizo mbili, hata kama hutakuwa umeweza kufika, lakini huo umefika na kuwasha. Kwa hiyo hilo lazima tulizingatie wote. Wakandarasi, bodi ya Wakala wa Nishati Vijijini itakuwa tayari kuwapa ushirikiano katika kipindi chote ambacho imeingia kazini.